Alikuwa anaendelea kwamba yes, kuona tabasamu yake
Can people expect your smile?
Kwa sababu wenyewe wanasema wameshindwa kumfanya
kesho.
Can people?
acheke.
Hivi mpaka leo hajacheka.
Can people?
Yeah.
Serious.
Hata kwenye mkutano mkuu wenyewe kila kitambulisho watu wanategemea wapate picha ya tabasamu, hamna kitu.
Serious.
Mwamba kakaza tu.
Waite wa comedian.
Ah, sura ya kazi wenyewe wanakuambia.
Hmm?
Mbona leo walikuwepo?
Nani akumchekesha?
Walishindwa.
Walishindwa. Sura ya kazi. Unajua ukiwa kazini wakati mwingine hakuna kuchekacheka. Kwa serious.
Kwamba ni ile nyimbo kwamba cheki na yoyote.
Yeah.
Me, I don't think so.
Eh?
I don't think kwamba cheki na yote.
Eh.
Sidhani.
Mm.
Ninachokiona,
Mm.
unajua kwenye haya mambo ya kisaikolojia, ukishakuwa unahisi kwamba una mtu anaweza kaangalia weakness yako, yani weakness yako ikawa iko wazi,
Mm.
kwa hiyo unatafuta defensive mechanism, defending mechanism, yani ni namna gani ambavyo uta gain hiyo heshima unayotegemea. Unajua kocha Young Africans bado mdogo, hata hajafikisha 40, na wachezaji wengi kwenye club naweza sema 50% au 30% wanaweza kuwa ni age mate wake, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo katika hayo mazingira ukisema interact nao to the extent, wanakuona mshikaji. Mnatoka kwenye mazingira sasa ya kuwa kiongozi na watu wako, mnakuja kuwa sasa kwenye huu vipi bwana mdogo, huu vipi, unaelewa? Kwa hiyo kwanza unaanza kutengeneza zile guards zile, yani unatengeneza yani kujilinda ili usiingiliwe kirahisi, ili unachokizungumza mtu achukue katika hali ya userious, ajue kwamba huyu hana masiara.
Mm.
Ndio maana ukiangalia, ukianza kufanya kutrace kuanzia kwa moja kati ya makocha ambao alikuwa ni tough sana alikuwa ni Jose Mourinho wakati anaenda Chelsea miaka ile 2000, 2003, 2004, 2005 hiyo. Na ukiangalia the way ambavyo alikuwa anakaa na wachezaji unaona ni kama Forza fulani wa sasa hivi. Ukienda kwa BVB the same pia wakati ule na makocha wengine, hata ukimwangalia Ruben Amorim, kwa nini ametofautiana na Andre Onana na baadhi ya wachezaji ambao ni wakubwa? Ni kwa sababu walikuwa wanataka kutengeneza hiyo guts hizo walizonazo. Kwa hiyo mimi nadhani ni mechanism nzuri ambayo kocha Young Africans anaipitia, sio kama acheki. Inawezekana wanamchekesha anajikaza sema, lakini ikifika chumbani lete kwanza atalitoa, lakini kwa sasa hivi mazingira hayaruhusu kuwa social, kwa sababu socialization muda mwingine inaweza kukufanya ukapoteza power yako kutokana na namna ambavyo watu wanavyokuchukulia, lakini hopefully anaweza akafanya kazi kubwa sana, kwa sababu inaonekana ni kocha ambaye saikolojia yake iko very very strong.
Na duniani hakuna binadamu asiyecheka. Siamini kama yupo.
Mtu wa mwisho kwenye football ambaye alikuwa na uwezo wa kucontrol furaha yake, mimi nakumbuka Super Mario Balotelli.
Alikuwa cheki.
Alikuwa acheka, lakini kuna wakati Mario naye alikuwa anacheka wakati fulani.
Kuna muda alikuwa anacheka.
Mwingine
Hata huyu kocha wa sasa wa Zambia, Avram Grant.
hata Avram Grant na yeye pia ana tabia hiyo ya kujificha.
Mm.
Hayati pia Benjamin naye alikuwa ni mgumu Mkapa.
Cheka naye mgumu.
Sio kama kina Mbilipili, Na mzee wangu JK tabasamu 24/7.
Eh. Lakini ukimya sio kwamba unakuwa kwamba utafsiriwe tofauti. Mfano mimi, mtu akiniona hivyo anaweza kusema anajisikia. Mimi sijazoea kuongea ongea sana, sio? Kwa hiyo ni wakati mwingine ni tabia ya nani wewe?
Mimi
Wewe mpole.
mashine ya maneno hii. Hii maneno iko sawa eh?
Mpilipili anaongea
Hivi Mpilipili anaongea hapo muda wote anatabasamu anacheka.
Bwana, mimi kama kuna kitu ambacho huwa na enjoy kwenye maisha yangu ni kuwa na furaha.
Eh. Mm. Mm.
Kama huzuni tumepitia na ndo inayotawala. Kwa hiyo ukipata time ya kuwa happy, enjoy life.
Ndio.
Life is too short.
Eh.
You never know what will happen next.
kama unavyomkutaga Msaka hapa.
Msaka bwana.
Wakimya tupo wachache.
Ila mimi namsubiri kocha wa Yanga nione pale timu inapopata goli anakuwaje.
Na Pideki mkimya. Matokeo mazuri inakuwaje?
Kocha mwisho wa Young Africans ambaye alikuwa cheki alikaa kwa muda mfupi sana.
Alikuwa anaitwa Luki Emel.
Yeah, of course.
Yeah. Yule si
Na Zlatko Krmpotić.
Yeah, of course. Krmpotić. Tena sasa alikuwa Krmpotić. Yeah, kuliko Lucky Mail.
Krmpotić alikaa muda mfupi, Krmpotić hakumaliza hata miezi miwili.
Yeah.
miwili mingi hivi.
Ila Gamondi poa sana. Gamondi sana.
Gamondi was super. Gamondi alikuwa vizuri sana.
Kwa vizuri sana.
Kocha ambaye alikuwa anaongoza kwa kupanic Nabi.
Nabi
Yeah.
Nabi muda wote alikuwa anadili na waamuzi.
Hata aliondoka nani huyu?
Melody.
Alikuwa anachanganyikiwa sana.
Ila asili yao si walipotoka, si ndio asili yao hiyo.
Yaje?
Kaskazini, watu wa kaskazini. Ni watu wa kupanic sana.
Okay. Panicking, yeah, sure, panicking.
Yes. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo ni
Kina Nabi eh?
Lakini Fadlu mbona huwa yafungwe asifungwe?
desturi yao.
Unajua sijua, lakini kuna types za watu na tabia zao, kariba na character zao na namna ambavyo wanavyoweza kuhandle vitu. Kwa mfano mimi ukinikorofisha nikachukia, hatua yangu ya kwanza huwa nacheka.
I see. Lakini kicheko cha mtu mwenye hasira.
Kwa hiyo huwa nacheka alafu lakini deep down nipo mbali.
Unajua wenyewe.
Sana.
Unaona? Na kuna mtu mwingine yeye ukimkorofisha anakaa kimya tu, haongei, acheki wala nuni.
Ndio akina sisi hao.
Na kuna mwingine ukimkorofisha yeye ni muda huo huo ashakurukia.
Mimi ukinikorofisha nakaa nalo moyoni.
Kwa hiyo all in all, nadhani kwa kile ambacho tulikiona, uzuri wa Young Africans wao at least wana desa unaloweza kudesa kuliangalia kwamba wapoje. Mechi ya APR inaweza, si ndio?
Layo.
Mechi ya Rayon Sport.
Rayo, mechi ya Rayo inaweza kukupa desa ya kwamba huyu kocha ana kitu hiki.
Sema hata ile mechi ya kucheka. Magoli.
Yaani kwa maana ya uwanjani, nini ambacho timu inacho uwanjani?
Yeah, of course.
Lakini pia tuzungumze kile ambacho kocha amezungumza hapa. Ni Kiingereza ndio, lakini najua wote tumesoma Cuba, sio?
Yeah, tumesoma Cuba, English si haba.
Si haba.
So kile Kiingereza amesemaje? Amesemaje?
Ipo sijui vipi.
Can
Can people
people can
Niliona ulirudia hapo ukatafakari. Kama unaunganisha mimi hatujapigwa hapa.
Hapo tumepigwa bana.
Can people see you are what?
Ken imewahi sana.
Sana.
Pale pedi hiyo itangulie shule, au sio?
Eh.
People should expect that you smile.
Eh.
At least can people can
Yes.
Namna.
Simple sana hii.
Simple, chepesi.
Yaani amejitahidi lakini amejitahidi.
sana cha Giovanna hicho cha mwanangu hicho.
Kocha amesema amejiandaa vizuri jamani, tuzungumze.
Ambao pia kimataifa kama ambavyo PIDECK amegusia hapo, tena kuangazia Chelsea wanaenda kukumbana na adhabu ambayo kimsingi imekuwa ikiwasumbua kwa muda mrefu, tena kupitia taarifa hiyo kiundani zaidi. Lakini aliwahi kuwa kocha wa Chelsea Di Matteo anasema klabu hiyo ambayo ameenda Nicolas Jackson Bayern Munich ilidanganya katika usajili wa mchezaji huyo. Tangazia taarifa hiyo kiundani zaidi. Ndani ya Tanzania ni Mangungu aliahidi kutoa kiasi cha milioni 10. Sasa ushahidi wa yote ambayo Mangungu aliyazungumza tunayo hapa mezani. Ajiandae kutuma milioni 10. Nitataja account number hapa ili aweze kudondosha hicho kiasi cha milioni 10.
PIDECK